Yastaftunak, aya ndio ya mwisho leo kuisoma katika Suratu Nisai. Anasema yastaftunak, wanakuuliza, wanakutaka fatwa. Kulillah, sema Mwenyezi Mungu, yuftikum fil kalala, Mwenyezi Mungu atakupeni fatwa juu ya mkiwa. Kalala ni mtu anaitwa mkiwa. Na mkiwa ni nani? Kwa mujibu wa dini yetu ni kwamba yule ambaye hana wazazi wala hana watoto, huyu anaitwa mkiwa. Ukiwa na dada zako, kaka zako, nini, lakini huna baba huna watoto, wewe ni mkiwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe wakiwa. Tuko pamoja eh? Kwa sababu kuna watu wamewahi pata watoto alafu wakaja kuwa wakiwa. Tuko pamoja eh? Ndio maana ndani ya mwezi kama huu tunatakiwa tuwe tunaleta maombi mengi. Tusitosheke tu na kuomba utajiri. Utajiri ni sehemu ndogo ya neema za Mungu. Ziko neema zingine kubwa kama hizi, mtu kutokuwa mkiwa. Tuko pamoja eh? Anasema yastaftunaka, wanakuuliza fil kalala, kulillahu yuftikum fil kalala, sema Mwenyezi Mungu atakupeni fatwa kwa mtu ambaye ni mkiwa. Inimruun, ikiwa mtu halaka laisa lahu waladun, amekufa lakini hana mtoto, walahu ukhtun, lakini anaye dada, falaha nisfu ma taraka, basi yule dada atachukua nusu ya kile kilichoachwa, yani mirathi. Wa huwa yarithuha, naye anamrithi yule dada. Yani kwa mfano mtu ambaye ni kalala, huwa yeye anarithiwa na dada yake, lakini na yeye ana haki ya kumrithi dada yake. Illam yakul laha waladun, ikiwa yule dada alikuwa hana mtoto. Fa in kanat ithnatain, ikiwa kina dada wameachwa wawili, falahuma thuluthani mimma taraka, basi watapata theluthi mbili ya kile kilichoachwa. Wa inkanu, na ikiwa ikhwatan, yani ana ndugu, rijalan wa nisaan, ana ndugu wanaume na wanawake, falidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanamme atapata sehemu ya wanawake wawili. Kwa mfano, umeacha mtu kalala mkiwa, amefariki, ameacha kaka yake na amemwacha na dada na dada zake wawili, basi ile itagaika sehemu mbili. Sehemu moja atachukua yule kaka, alafu zile sehemu mbili watagawana wale kina dada. Tuko pamoja eh? Rijala falidhakari mithlu hadhil unthain. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Mwenyezi Mungu, antadhillu, yan alla tadhillu, ili msipotee. Mwenyezi Mungu kwenye hii Qur'ani ametueleza mengi, tunapopotea ni si wenyewe tu. Wallahu bikulli shay'in alimun, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anajua sana. Hii mirathi wanayotugawia hawa wanagawa kwa upotevu. Mungu ndio anajua nani anatakiwa kupata nini. Tumefahamiana eh? Sasa swali linakuja, kwa mfano linaumiza kidogo, sawa eh? Linaumiza, lakini ndio ukweli, ukweli huwa unazungumzwa kwamba kwa mfano mtu ana watoto wake wa zinaa, tuko pamoja, na hana baba wala hana mama. Je, huyu ni mkiwa au sio mkiwa? Eh? Ni mkiwa, sawa eh? Atakuwa mkiwa kisheria, kwamba pamoja na kwamba anao watoto wanaosemekana wake, lakini sheria haimjui, kwa hiyo yeye ni mkiwa. Ikitokea amekufa, dada yake atarithi kama yule ambaye hana watoto. Kwa nini? Kwa sababu sheria haitambui utoto kama ule. Tumefahamiana? Wa ila huna kafal makali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.